Mukuchu mukuchu kwa hiyo story.
Utachomoka sawa.
Kweli eh? Na hii ni tongapi unaniletea mtu wangu? Kwani kunaendaje? Hebu acha mchezo. Ah, wacha jokes. Hizi ndo ngapi unaniletea?
Acha kunipima pia. Ulikuwa unataka nikuletee ngapi?
5 chan. 5 chwani.
Wangu sijui imebaki mtu wangu.
Wiki mzima. Wewe wacha kunipima akili.
Mtu wangu cheki hata imebaki.
Hii ndio mabaki.
Mtu wangu.
Fanya hivi, hebu enda, hata hakuna kitu na.
Pia mtu wangu.
Wewe enda, tutakuja hiyo wiki nyingine.
Tapatana na wewe usijali utashangaa.
Ishia. Ishia, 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 ishia. Nonsense.
Morio.
Ah, msupa, aire, aire.
Aire! Aire!
Ah, msupa mama niache.
Aje mtu wangu. We kwanza, jana kuliendaje?
Mazi. Ah, jana si wacha.
Kwani mzigo haikuingia? Bana, sasa ni wai.
Karata kwa ile kona pia unajua saa ingine autokelezea huku.
Rada safi.
Kaanga lata pia. Si ndio?
Fiti.
Noma noma mtu wangu ni noma.
Wakutesa pale night club nakwambia.
Lazima mtu wangu eh.
Rada safi.
Kana rada, si ndio? Wazi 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 wazi.
Manze form ni kindukulu bana. Hivyo hivyo sawa.
Kabisa, si ndio? Shikilia shikilia ngumi mbwekse.
Atachekiana. Bana, wacha nikuingie huko night club.
Wazi. Wazi wazi mtungu yes.
Safi.
Data sao ni ah, hey, hey.
Asawe. Ni aje?
Niache leta mukuchu, leta mukuchu.
Ah, ndo nilikuwa nakuletea vitu zako, mi sitaki shida.
Kabisa kabisa, mara hiyo hiyo ndofu moja.
Eh. Ah, hizi ni manini?
Wacha mchezo wiki mzima.
We si utulie, ni nini na we pressure ya nini?
Ah, wasi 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 mtango wasi wasi.
Sasa we nijenge tu zangu mi niishie saa hii before madhe afike kwa nyumba.
We fanya hivi eh. Shikilia hii, shikilia hii, shikilia, shikilia hii, shikilia, shikilia, shikilia hiyo, shikilia hiyo.
So moja.
Tulia mamake.
So
Si wewe nilikwambia mimi nitakuwa na kujenga.
hebu nipe nipite hapa ile base yangu hapo hivyo.
Namna gani we sasa? Unupa yako ni unataka kuleta message, shika hizi ukamalizie, alafu ndio tuchweni yake.
Kumalizia tena si zangu hizi za weekend. Kwani nawakanina mabeshte zangu?
Ah ah. Ah ah, we kinda hizo, kinda hizo, we namna gani wewe? We niache.
We ni sawa, wacha tuonekane next week.
Sawa, si ndio? Ngumi ni moja, ngumi ni mbili. Shikilia.
Yeah. Haya, chukua hii juu. Mkono ya kulia, hiyo mkono ingine. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Magdalene Douglas.
Mimi Magdalene Douglas naapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana.
Msichana unasema unaitwa nani?
Magdalene Douglas.
Magdalene Douglas, unasoma?
Yes.
Unasoma wapi?
Kanairo Academy.
Kanairo Academy.
Yes.
Uko class?
Hapana, siko primary.
Uko
Niko form 3.
form 3.
Yes.
Na ningependa ueleze koti hii hapo shuleni ni kitu gani kilikuwa kiendelea?
Kuna wanafunzi wamekuwa wakiuzia watu tu biscuits tuko na test hivi fani fani, mara bangi, maji ingine imechemshwa hivi iko na kasukari na katesti fulani hapo ndani.
Hao wanafunzi ni akina nani?
Ni wanafunzi tu wenzangu.
Ehe. Ilikuwa namna gani?
Tumekuwa tukitoka shule jioni saa 12 tukifika hapo madukani, tunapatana na mzee fulani mrasta hivi mweusi mkubwa ako na kitambi.
Ndio.
Anatubaia biscuits, anatubaia soda, maziwa. Si tunakula tu alafu akakuwa rafiki yetu. Sa kuendelea, siku nyingine akatuambia kuna kabiashara nataka nifanye na nyinyi.
Ndio.
Tukamuuliza biashara gani? Unajua pia sisi tunataka pocket money. Sisi tuko na matumizi pia.
Ndio.
Akatuambia kuna kabiashara na nitawafunza na msiseme. Tukamwambia sisi tuko sawa, bora inalipa. Sisi akatuambia kuna biscuits, akatuletea kwanza biscuits. Tu biscuits tunakaa tudogo tu kama hizi za kawaida lakini ziko na bangi ndani.
Ndio.
Si tukaanza kukula, unakula unasikia he, unakula hata mwalimu akiwa kwa darasa unachuna tu kwa mfuko hivi unapitisha unapitisha unakaa hivi unauma. Mwalimu akiwa hapo unaona tu ni walimu watatu hivi, uko tu fit unasikia hivi, unaonanga venye ukibebwa na pikipiki kwa bumps hivi venye unasikia hivi, hiyo feeling tamu sana. Nimezoea hii kitu.
Na sasa haswa aliwaambia mfanye nini?
Alituambia tuende tuuze. Kwanza tukapea wanafunzi wakazoea, alafu sasa wenye wako na mapesa wale kwao ni wako na pesa mingi tunawapea. Alafu sasa venye walizoea Tukaanza kuuza, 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 wakazoea. Alafu sasa after biscuits tukaleta hiyo bangi yenyewe sasa.
Sasa wewe ulikuwa unauza ngapi? Kwa mfano wewe.
Kwa siku mbili hata na nilikuwa nampelekea 5,000, ananipea hata 50 bob.
Na baadaye kulitokea kitu gani pale shuleni?
Pale shuleni wanafunzi wakaanza kufanya vitu hata hazieleweki. Sasa ndo tukaanza kuona siku zingine askari wanakuja, tukikaakaa bodi ikakuja, tukakaa direct hata hakuwa anakuja shule, tukaanza kuona akikuja. Wakafanya uchunguzi, ndo sasa wakapotea kwa muda. Ndo sasa sisi tukarudi tena kwa ile biashara yetu. He. Sasa ndo wakatufuatanga baadaye tukienda kwa ule mzee. Ndo sasa ndo wakatushikia huko. Lakini tulikuwa wengi, mimi ndo nilibahatika kushikwa, bahati yao.
Kwa hivyo polisi waliwafuata wakiwa na director, mkienda kurudisha pesa kwa ule mzee.
Na askari hiyo masaa ya jioni jioni hivi.
Na alipatikana na nini ingine?
Alipatikana na vitu mingi hapo kwa nyumba yake.
Kwa wapi huyo mzee?
Nakumbuka. Ndo ule pale mrasta, wewe acha kuniangalia hivi.
Pale mlete.
Ndo ule.
Ni hayo tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
Wewe mshtakiwa na swali kwa shahidi.
Nina swali.
Uliza.
Msichana. Nikieleza hii mahakama unafutanga pangi peke yako, nitakuwa naeleza mahakama ulongo.
Kwanza nakumbuka nikikuletea pesa, unaambia ingia hapo nyuma, ingia. Nikiwasha hivi unakuja tunapiga chini, tunapiga chini. Navutanga peke yangu saa ngapi?
Munavuta na nani?
Mnafuta na nani?
Na huyu tunavutanga na yeye.
Mimi nakuuliza namna hivi, mimi ni papa yako?
Aiwa hata unakaa kukaa.
Am I your father? No, I'm asking you, are you my very good.
No. No.
Nani alikutuma uende usie watoto pangi?
Ni wewe.
Mimi nilikuwa na wewe wapi?
Wewe Makokha, huko madukani ndio ukatuonyesha kwako, tukaanzanga kukuja. Tuliambiwa hiyo ni pesa kidogo sana, anafaa aongeze pesa.
We mnaweza pima huyu msichana bwana, anaongea ni kama anakulanga pangi na matao.
50 bob out of 5000.
Mnaweza mpima tafadhali?
Hiyo bangi wewe ndio umekuwa ukinipea.
Amesema wewe ndio unawapatia.
Mimi siwapati, mimi siwausiangi pangi na kusianga pangi wewe.
Uniuziangi, unanipeanga bure, naenda kuuzia watu, alafu nikikuja tena unaniongeza ingine.
Hebu toka hapo, toa kelele hapo.
Kwa hivyo yeye alikufundisha kuvuta bangi.
Toa kelele hapo.
Sasa bado unavuta?
Ulikuwa uvuti
Sikuwa navuta mimi, sikuwa najua.
basi wewe biscuit na nini ingine?
Na hii bangi na hiyo maji ingine yenye alikuwa anachemsha anachemsha inakaa hivi ni kama kahawa. Ati masaa ya jioni tukitoka shule juu tunaisikia baridi tunakunywa kahawa.
Maji ya pangi nani? Mimi? Huyu mtoto anakaa namna gani huyu?
Mzee.
Unaongea namna gani?
Shahidi mwingine?
Tuna shahidi mwingine.
Ya.
Huyu mzee anaongea namna gani bwana?
Huu mzee si mzuri mheshimiwa. Kwani mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini?
Unakuja kuongea mambo ya ulongo hapa hivi.
Wewe,
Unaona?
Wewe mtoto.
ala. Ala,
Huyu mtoto pia, huyu
Unaona?
ni hatari.
Unaona niliwaambia nini?
mtoto, hata huyu mtoto
Niliwaambia nini?
Ah, ah,
msimwache aende.
Niliwaambia nini?
ah, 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 ah.
Niliwaambia nini?
Fungia hii mtoto uko ndani.
Toa ingine, toa ingine.
Peleka
Hata huyu mtoto,
Toa ingine, toa ingine.
hiyo ndani.
Sina, mimi sijachukua.
Toa, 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 toa.
Wazazi wako watakuja, fungia hiyo ndani.
Hii ni hatari hii.
Basi, basi.
unaona vile unaharibu watoto wa watu.
Ala.
Unaona?
Mpaka kotini anaiba bangi.
Unaona? Nyekundu. Umeona?
Namaste, namaste.
Unaona ikiwa nyekundu.
Wewe namaste, ingia huko.
Namaste, wewe iko jua.
Ona mmeleta tena mtu wa pangi mwingine.
Wewe mzee.
Are baba, mimi hapana paya hiyo.
Nyamaza. Haya, raise your right hand.
Okay.
Very good.
Very good.
I, Sunita sir,
I, Sunita Sa, I do swear
I do swear that the following words
that the following words,
that I'm going to give to this honorable God,
sorry, that I'm going to give
that I'm going to give to this honorable God
to this honorable court are nothing but the truth.
are nothing but the truth.
Why are you coming so close?
Thank you very much.
Mama, fahamisha mahakama majina yako.
Iyo nini?
Your real name.
Your names.
Oh, Mrs. Sunita Sa kusasema already.
Wewe naishi wapi?
Loreso, expensive sana place, huh? Very beautiful.
Unakaa na nani mwingine?
Husband yangu na nephew yangu Kisan these days.
Ndio.
Ndio nawaambia mnaleta watu wa pangi hapa, mnaona
Wewe, wewe, wewe.
Mimi iko sema wewe kitu.
kama mimi.
Wewe.
Nasikia.
Ngoja, ngoja mama.
Mama, mama gani?
Sikia.
Tuwe iko mama.
Mimi iko young beautiful girl, huh? Hapa niko mama.
Sikiza hapa.
Yeah.
Tell the court what happened.
What happened?
Yeah, regarding to your nephew.
Oh. You know, mimi iko kuwa na hiyo side effects sana, huh? So let me go start from beginning, huh?
Ndio.
Hiyo kisa niko nephew yangu, huh?
Ndio.
Ye iko ka jumbani yangu na mimi. Alafu ye iko teenager. Unajua teenager problems.
Ndio.
Sasa lakini yeye iko kijana mzuri sana, mimi iko patia yeye training mzuri. Sasa yeye iko saidia mimi kwa kitchen, na piga roti na mimi na dal na kila kitu mimi iko mwambia yeye iko paya. Alafu slowly slowly mimi iko taka ongea na yeye, namwambia yeye Kisan, saidia mimi na roti. Yeye iko anza ku nasema angry namna gani kwa Swahili?
Kasirika.
Hiyo iko kasiriki sana. Ye iko kaa kwa room yake all the time.
Sasa mimi iko mwambia yeye kisa niko fanya nini, wewe iko soma, yeye iko sema yeye nasoma soma. Sasa mimi hapa niko disturb yeye. Alafu siku ingine usiku mimi iko lana na husband yangu, nasikia kuchu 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 kuchu. Sasa mimi iko sema iko nani, iko thief kwa nyumba. Sasa mimi kotoa bed naenda nje, naona kwa kitchen, kisa niko chukua plate mbili ya chakula. Mimi kosema iko mtu ingine kwa nyumba yangu. Ye kwa nini iko chukua two plates na yote 20 rotis ye kushachukua dal kila kitu ye kumaliza every night.
Yaona?
Wewe iko turn yangu, we goja. Sasa wewe iko fanya confusion.
Yaona? Wacha nipumzike kitoko, akimaliza nitarudi eh?
Wewe kaa hapo.
Wewe iko kaa chini hapo. Weka
Akimaliza ndio nirudi.
Ndio, alafu ikawa namna gani?
so mimi koona hiyo.
Tabuleta.
Sasa mimi kuuliza ye kisa niko nini again, ye iko ongea mimi baya. Sasa ye kuja mimi koenda pale namwambia ye kisa niko nini. Sasa ye iko yo auntie, take a chill pill man. Alafu mimi iko sema sasa chilling pill iko nini? Hapa niko pilipili, ikitaka pilipili ye iko sema hapana. Alafu mimi kuona hapo chini yeye iko na hiyo biscuits. Sasa yeye iko patia mimi hiyo biscuit.
Maisha gani?
Namwambia mimi chill auntie, kula moja.
Bado?
Alafu pole pole hata mimi iko cheka. Sisi iko cheka pamoja. Alafu mimi iko cheka sana. Mimi iko feel, mimi iko flying, mimi iko sema mimi hapa niko pilot.
Sikia. Nguruwe.
Kwa nini niko flying flying saa yote? Alafu mimi iko lala kwa sofa yake. Wewe najua siku ngapi? Siku mbili mimi hapa naamuka.
Kwa hivyo ulifanya kitu gani
Yeye iko patia.
baada ya kuona kwamba hiyo si biscuit ya kawaida?
Sasa kama mimi iko amuka, mimi iko ongea na husband yangu, sijui hiyo biscuit na hiyo kitu iko baya kitu kidogo. Alafu husband yangu iko mwambia mimi enda kwa room yake tena kama yeko shule. Mimi koenda natafuta natafuta kwa hiyo fountain ya nguo, napata hiyo matchbox. Sisi hapa natumia matchbox, sisi all high profile electronic stuff. Sasa mimi iko pungua hiyo iko kitu rolling rolling namna hiyo ndani. Sasa sisi ikoenda kwa board of directors, iko mwambia yeye nachukua hiyo evidence, unajua hiyo ya matchbox. Alafu sisi koenda, alafu ndio wafanya investigation, nasema iko bangi.
Kwa hivyo alikuwa anatumia bangi.
Yes. Na mimi kushakula hiyo kitu.
Pole.
Hata bado na sweating tu.
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi ama umechoka?
Tepuleta imeisha.
Typewriter iko wapi?
Uliza swali.
Nataka kuuliza swali. Mama.
Mimi hapa ni mamu yako. Na wewe mtu baya sana, ha?
Okay.
Wewe iko paya kisani yangu iko kuwa baya.
Sawa sawa. No problem. Calm down. Nauliza wewe.
Ehe.
Kati ya pangi ya nyungu na pangi ya choo kani msuri?
Mimi hapa na understand hata moja hiyo. Iko flyover.
Kani unatumianga kati ya hizo mbili nimetaja?
Tumia nani? No, no! Ile siku by mistake mimi hapa najua iko hiyo.
Nikieleza hii mahakama, wewe ndio bwana yako ndiye anakuleteanga pangi, anakupikia na hizo roti.
Are baba.
Nitakuwa nasema urongo?
Hapana, hapana, roti yetu iko hiyo wheat iko tu peke yake hapa.
Kwa nini wewe unaongea kama ni kama hauna hata hauna question mark, hauna comma, hauna, why are you talking like that?
Iko side effects bado.
Eh?
Ala.
Ya. Hiyo ni pangi.
Sorry.
Direct hiyo ni pangi mheshimiwa, hiyo ni pangi. Sikia, unasikia?
Mama toka, toka, toka.
Eh?
Thank you, namaste man. Hapana kula biscuit iko baya sana.
Iko shida gani mama?
Kwa hivyo uliitwa na director wa Kanairo Academy.
Ndio mheshimiwa.
Akikuelezea nini?
Aliniambia yuko tabia ndani ya shule yake ambaye haeleweki. Ni kama watoto yake anatumia bangi.
Ndio.
Na kulingana na vile ameona hata uuzaji iko ndani ya shule.
Ndio.
Ndio mimi akaenda hapo na wenzangu akauliza watoto maswali wenye walikuwa wanasemekana wanauza. Tukawauliza maswali na tukawaambia wasipo cooperate tutawafunga jela.
Ndio.
Ikabidi wameongea. Wakamwambia sisi iko mzee mmoja ambaye aliwa approach. Mara ya kwanza alikuwa anampatia au biscuit.
Na kwa hivyo mkafanya kitu gani?
Sisi akawaambia lazima ataonyesha sisi bali hiyo mtu iko, na wakakubali kucooperate.
Ndio.
Wakatuambia hao wanapelekea yeye pesa kila jioni. Sisi tukaandamana na wao hiyo saa ya kupeleka pesa. Nyuma tu nyuma tu, walipofika ndani ya jumba ndo sisi akaingia akafumania wao wote.
Na huyo mtu ambaye mlikumshika kwake mpata wapi? Kwake nyumbani yuko hapa?
Ndo huyo hapa Bwana Makokha.
Na tu.
Mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Askari, nakuuliza namna hivi, kuna mahali mimi nilikuuzia pangi?
Ndo. Hapana.
Very good.
Kuna siku mimi nishai kuambia na usianga watoto bangi?
Hapana.
Very good. Can you walk out? Walk out, please.
Hapana, toka, mimi sitoki hapa.
No, toka nje kwa sababu no, you are nothing.
Nataka wewe ujue.
You are nothing.
Listen to me.
You are nothing.
Sikiliza kidogo.
And don't talk like you are talking with a boy child.
Sikiliza. Sikiliza.
I'm not a boy child.
Wewe anauza bangi na ni hatia.
Eh? I'm not a boy child.
I know. Wewe ni mtu mzima, anatumia watoto vibaya, anatumia watoto kuuza bangi.
Yes, I can dismiss you anytime. So what? Wao ulikuwako nikiwatumia hiyo hao watoto.
Mimi alipata wao wakimpatia wewe pesa.
Ulipata hao huko kwa.
Ehe.
Tumemaliza maswali.
Tuko pamoja. Go out.
Ni sawa? Okay.
Go.
Mimi anaenda.
Umemaliza maswali mzee?
Nimemaliza maswali.
Na umefika hiyo umri, si uachane na hizo tabia.
Sasa kama watu wanakuja kukuambia mambo ya urongo,
Mpaka hata tai unafunga refu kushinda shati.
wachana na tai. Tai si yako, ni yangu.
Hiyo ni mtu normal. Hai, kiongozi wa mashtaka, tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, tunaye shahidi ambaye ni director wa Kanairo Academy.
Thank you very much.
Bwana Gideon Ondiek, eleza koti unafanya kazi gani?
I'm actually the director, the CEO of Kanairo Academy.
Na mzee, katika miezi 3 ambayo imepita, hapo shuleni kutokea kitu gani?
Ndio. Ndio. Sasa hiyo miezi unataja miezi 3, kuna kitu ambao walimu walikuwa wamediscover na hata sisi tukaanza kufanya uchunguzi ya kwamba unaona kuna watoto ambao saa ingine unakuwa unapata mtoto ako ndani ya darasa anacheka peke yake. Mtoto mwingine ambao unakuta alikuwa msafi amekuwa mchafu all of a sudden. Siku moja mimi nasomesha mathematics kwa form 3. Mimi nashangaa hii kijana naitwa Ian, he has always been a very bright child. Akakuja hapo kwangu mbele akaniambia, "Please teacher, may I go to the latrine?" Nikamwambia, "Permission granted." Badala kutoka nje alirudi kando, akaenda kwa kona. Nikashindwa hii mtoto anafanya nini? Nikaanza kuona anaanza kujisaidia hapo. Nikamuuliza, "Ian, what are you doing?" Akaniambia, "Can't you see? Kwani hauna macho uone I'm in the latrine?" Sasa nikaanza hata kuangalia mikono. Unajua you need to, ukiangalia vidole wale wamefuruta sana, imeungua hapa.
Ulifanya kitu gani?
Nilipiga simu polisi, nikasema kuna kitu inaendelea hapa kwa shule na tunahitaji kufanya uchunguzi zaidi. So we did, kuna uchunguzi ilifanywa na kusema kweli watoto walipatikana, wale wote walikuwa tuna suspect, wote walipopimwa ilitokea positive kwamba wanatumia cannabis sativa, mheshimiwa, bangi.
Na ilikuwa inatoka wapi?
Sasa kulingana na uchunguzi, polisi walipofanya uchunguzi, watoto walisema ukweli, kumbe kuna watoto ambao wanatumwa wanakuja kuuza hapa shule.
Na kuna mtu ambaye alishikwa akiwauzia.
Yes.
Yuko wapi huyo mtu?
Si ndio hii?
Ya tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Wahenga walisema akili ni nywele. Si ni kweli?
Lakini ndio nimesema wale,
Between me and you, nani yuko na akili?
mimi niko na akili na sina nywele.
Lakini hauna nywele, si ndio?
Na wewe uko na nywele na huna akili.
So who is stupid here?
Si obvious it is you.
It is you. Because akili ni nywele na kila mtu yuko na zake. Wewe hauna, so hauna akili. Now you are thinking like a empty drum. Ah, did I sell your children nini the cannabis?
Cannabis. Haukuwahusia watoto wangu, lakini ulipohusia watoto ya shule pale nasomesha, ulihusia watoto yangu.
You think you're talking English, eh?
Yes, I can talk English.
Do you know I can talk English before you?
You,
Eh?
Do you know that?
okay.
Yes.
Sasa before wewe hata unaelewa nini unasema?
Okay, talk English, no problem.
Between cannabis and abuser, who is wrong?
Eh?
Ati?
Between cannabis and abuser, who is wrong? Nikwambia I'm going deeper, I'm going deeper, I'm going deeper.
Ndio unaona
Sasa going deeper ni hiyo maswali unauliza haieleweki.
haina miguu. Yes.
Hiyo shule ni nani anawasupplyia bangi ya mwisho?
Ni wewe.
Ni mimi.
Ndio.
Ulichunguza ukapata ni mimi.
Uchunguzi ulipofanywa na watoto wale umekuwa ukiwatumia waliletana kwako. Na wewe mwenyewe ulipatikana na bangi na ndani ya nyumba yako ilipatikana ingine.
Okay. Very good.
Ndio.
Nakuuliza na hivi ya mwisho.
Ndio.
Who let the dogs out?
Ah.
Who let the dogs out?
Dogs, which dogs, mzee?
Which dogs?
Which dogs?
Those children to come.
Hao watoto ni dogs.
The director, thank you.
That I'm actually fighting watoto wasiwe kama, because this man can be very 100 apate watoto
It's very good to watoto to fight. Yeah.
Take me home, take me home.
wamemaliza shule.
Hmm?
Where is your home?
Prison. That's my home, yes.
Amezoea mheshimiwa.
Yeah.
Mheshimiwa, makosa ambayo mshtakiwa alishtakiwa nayo ni makosa mabaya sana.
Kill me quick.
Makosa ambayo alifanya mshtakiwa ni makosa mabaya sana, kuanzisha watoto wa secondary school madawa ya kulevya. Mheshimiwa, ni tabia mbaya sana, na upande wa mashtaka unaomba koti hii mchukulie huyu mshtakiwa hatua kali sana, kama tunaweza kulinda watoto wetu.
Aje? No. Do you know that that bangi is a medicine? Do you know that? You don't know.
We mzee, koti hii imeonelea una kesi ya kujibu.
Eh? Yes, mami.
Majina yako kamili ni nani?
Alphonse Makacha Totumakoa, mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Kwa nyumba, mheshimiwa.
Kwa nyumba wapi?
Kwa kona.
Na kuuliza mtaa gani?
Katwekera.
Katwekera. Hiyo iko wapi?
Pande ya Kipila huko, mheshimiwa.
Unafanya kazi gani huko?
Nafanya kazi mbalimbali, mheshimiwa.
Hiyo ya kuuza bangi.
Dawa, not bangi, dawa, medicine.
Endelea kuelezea koti ni nini kilitokea.
Mheshimiwa, hiyo siku ukweli si ati mimi nasema ulongo, hiyo nauza na nauza kama dawa, mheshimiwa, kwa sababu ukishikwa na zile vipelepele kwa mwili, mheshimiwa, na ukioka na hiyo maji, then unapona hapo hapo instantly. Mheshimiwa, sijasema ati hiyo mimi nauza kwa ubaya, nauza kama dawa. Sina ingine, na ukitaka kunifunga you just go ahead. About
Sikiza, subject to subsection 3 of Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Control.
Yeah. Yes. Take us high. Yes.
Sikia, subsection 3 of Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Control Act number 4 of 1994.
Mm-hmm.
Hiyo ni sheria ambayo inahusiana na hizo vitu unauza, bangi, madawa za kulevya, nini na nini.
There we go. There we go. There we go. Yes. Now you are coming.
Koti hii imesikiza mashahidi, haswa ushahidi ambao umetia hata kuonesha imani katika hii koti ni wa ule mwanafunzi.
Yes. Yes.
Unaona amechanganyikiwa mpaka bangi hii kama hii exhibit anaiba hapa kotini. Na watoto wamekuwa wakiharibika kwa sababu ya kupewa vitu kama hivi na hao watu. Hii nchi hatutavumilia watu wachache wenye tamaa ya pesa kama wewe. Koti hii imekupata na hatia na imekufunga kifungo cha miaka 10. Na siku 14 uko nazo za kurudisha rufaa.
Imekuzuri. Sirudishi rufaa, wacha ikae, na nitakaa ndani.
Kaa huko.
Yes.
Angaa watoto wetu wapumue.
Nifungulie mlango, wewe kuja unifungulie mlango kuja.
Watoto wapumue. Na wewe askari, huyo mtoto yuko hapo ndani kwanza apelekwe hospitali na wazazi wake waitwe. Ndio tujue atasaidika vipi.